Break it now.
Vunja sasa hivi.
Inua mikono yako juu.
Raise your hand.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Kila roho za magonjwa, kila roho za mauvimbe, kila roho za kurithi, magonjwa ya kurithi kwenye damu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kila aina yanayoshambulia mwanamke, na roho zote chafu zinazoshambulia mwanamke, toka, vunjika, vunjika, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye mwili wangu, toka kwenye mwili wangu, katika jina la Yesu.
Every spirit of diseases, every spirit of tumor, every spirit of inheriting, diseases of inheriting, diseases of cancer, diseases of every kind that are fighting against a woman, and all evil spirits. Those are fighting a woman, come out. Be broken. Be broken. Come out of my life. Come out of my body. Come out of my body. In the name of Jesus.
Vunja, vunja hizo roho zote.
Break, break those spirits.
Fanya hivyo,
Do that.
fanya hivyo,
Do that.
fanya hivyo.
Do that.
Vunja, vunja,
Break. Break. Loose. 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 Loose.
vunja, vunja.
Break. Break.
Break it.
Vunja.
Vunja
Break.
katika jina.
In the name.
Inua mikono juu.
Raise your hands.
Chukua mkono mmoja, weka mahali ulikuwa unaumwa.
Take one of your hands and lay in the place that you're troubled.
Popote ulipokuwa unaumwa, kama ni utasa, kama ulikuwa uzai, weka tumboni, kwenye kizazi, chini ya kitovu.
Whatever you are suffering from, whether you are not giving birth or you
Kama ulikuwa ni uvimbe, weka eneo lenye uvimbe.
are barren or you are tumor.
Kama ni kansa, weka eneo lenye kansa.
If it's cancer, lay your hand on the cancer.
Kama ilikuwa ni siku zako zinasumbua, weka kwenye tumbo lako la uzazi.
If it's your menstruation cycle, lay hand on that stomach.
Kama ni aina ya uvimbe au maziwa alikuwa na shida, weka kwenye maziwa mikono yako.
If it's your breast which you have problem, just lay hand.
Weka mkono, Yesu anakuponya sasa.
Lay hand, Jesus is healing you now.
Kama ni ulemavu kwenye viungo vyako, weka mkono hapo.
If it's lameness in your organs, lay hand on that place.
Weka mkono hapo kwa jina la Yesu Kristo.
Lay hand in that place. In the name of Jesus Christ.
Kama ni sehemu zako za uzazi, wewe ni mwanamke lakini umewekewa sehemu ambayo sio sahihi, au sehemu yako haipo, leo inafunguka kwa jina la Yesu Kristo.
If it's your reproductive, you are a woman, but they place in wrong place, or your place is not there, today will be delivered. In the name of Jesus Christ.
Masheketa rababa rababo shababa rababa. In the name of Jesus, I command you, naamuru kila aina uvimbe, toka, toka, potea in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Na kuamuru, I command every kind of tumor, disappear, disappear, disappear. Katika jina la Yesu.
Ninaamuru kila mtoto aliyeibiwa kutoka kwenye tumbo lako, naamuru sasa hivi mtoto arudishwe, rudi ndani ya tumbo.
Now I command every child who was stolen from your stomach, I command right now that child have to be returned. Return back to the womb of your mother.
Kila mtoto aliyepotea au kuibiwa, naamuru rudi kwenye tumbo sasa hivi, arudishwe in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Every lost child, I command you to go back to the stomach right now to be returned. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mtoto rudishwa tumboni.
Child be restored back to the womb.
Kila aliyechukua mtoto popote alipo na roho yote popote ilipo, na waamuru kwa jina la Yesu, rudisha watoto, rudisha watoto, rudisha watoto.
Whoever that have taken a child, wherever they are and wherever they are, I command them in the name of Jesus. Return those children. Return those children. Return those children.
Ninakamata kila mwizi kiroho aliyeiba mtoto katika tumbo, mara moja rudisha.
I capture every thief. Whoever that have stolen a child from the womb, At once return it.
Mara moja rudisha.
At once return it.
Umehukumiwa sasa.
You are judged now.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kila uvimbe toweka.
Every tumor disappear.
Kila kitu cha giza kwenye tumbo, iwe ni mkaa, iwe ni mawe, iwe ni kobe, iwe ni mnyama au mdudu yoyote, toka mara moja.
Everything of darkness in your stomach, whether it's stone, whether it's a bug or any creature, come out at once.
Toka mara moja.
Come out at once.
Iwe ni panya, iwe mijusi ya kipepo, iwe wanyama wa kipepo, samaki za kipepo, toka haraka.
Whether it's a rat, whether it's a lizard, whether it's demonic animals, whether it's demonic fish, come out of that stomach.
Toka kwenye tumbo, toka kwenye kizazi, toka kwenye kizazi, toka kwenye kizazi.
Come out of that womb. Come out of that womb. Come out of that womb.
Kila ilizi kwa jina la Yesu na kuamuru toka, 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 toka.
Every charm. In the name of Jesus, I command you to loose. Come out. Come out. Come out.
Naamuru tapikwa sasa.
I command you to be vomited right now.
Naamuru toka kwa njia ya uzazi sasa.
Come out.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Dhihirika na utoke.
Be manifested and come out.
Kila mazingaombwe na yatangua.
Every magic, I frustrate them.
Kila ishara za giza nazitangua.
Everything of darkness, I frustrate you.
Unayetapika usizuie, acha kila kitu kitoke.
You who is vomiting, don't stop vomiting.
Toka, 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 toka.
Just vomit. Come out. Come out. Come out. Come out. Loose. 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 Loose.
Ninazitangua ishara zote za giza
I frustrate all signs of darkness.
zilizofanyika katika ulimwengu wa giza wa roho, zilizofanyika kwa ishara yoyote ili kuharibu maisha ya mwanamke yote na viungo vyake.
Whichever that they were done in the realm of spirit in darkness, they were done in any sign to destroy this woman's life.
Ninazitangua.
And
Toka.
I frustrate you, come out.
Ishara za vitambaa, ishara za maandishi, ishara za mawe, ishara za wadudu, toka, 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 toka.
Signs of handkerchiefs, signs of writing, signs of stones, signs of birds. Come out, come out, come out, come out.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Shakaraba raba raba raba. Shakaraba raba raba raba. Shakaraba raba raba raba. Shakaraba raba raba raba. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Sirudi tena, sirudi tena. Namwachia wazazi wake, namchukua watoto wake. Namwachia, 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 namwachia.
Your hands.
Inua mkono wako juu.
Raise up your hand.
Sema ninakataa
Say, I refuse
kila kizuizi
every stop of joy in my marriage.
cha furaha katika ndoa yangu. Kila kizuizi cha furaha katika ndoa yangu.
Every stop of joy in my marriage.
Achia maisha yangu.
Release my life.
Achia ndoa yangu.
Release my marriage.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amuru kila kilichokuwa kinazuia furaha ya ndoa yako kikatike na kuondoka sasa.
Command everything that was stopping joy of your life to be cut off and loose.
Kinachozuia hisia nzuri kwa mume wako, furaha ya mume wako na wewe, kinachoondoa ile hamu, kinachoharibu mahusiano mazuri, vunja kila nyoka, kila ishara, itangue na kuiharibu sasa.
Whichever stopped you to be joy to your husband, the joy of you and your husband, whichever remove desire and destroy good relationship, break it. Every serpent, every sign, frustrated and destroyed now.
Wasaidie watu, wasaidie watu.
So loose, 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 loose.
Inueni mikono juu.
Raise your hands.
Pokea uponyaji.
Receive healing.
Pokea viungo vipya vya uzazi.
Receive new organ in the name of Jesus Christ.
Yesu Kristo. Pokea viungo vipya vya uzazi.
Receive new reproductive system.
Pokea mirija mipya ya uzazi.
Receive New fallopian tubes.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kila uchafu toka.
Every dirtiness come out.
Kila vizuizi kwenye mirija toka.
Every
Natangaza mirija yako imesafishika.
I declare that
Umeponywa tumbo lako.
Your stomach is healed.
Uliyekuwa huwezi kuona siku zako.
You who could not see your
Kwa vifungo vya kwa juu yako vimevunjika.
With the bound that was upon you broken, start to see your
Sasa anza kuona siku zako. Kuanzia sekunde hii anza kuona.
From this second start to see.
Nimezifungua siku zako kwa jina la Yesu.
I've delivered your
Uliyekuwa unaona mfululizo hazikatiki kwa miaka au kwa miezi, kuanzia sasa siku za mwezi, damu na amuru kauka, chemichemi ya damu kauka, na itaanza kuonekana kila mwezi siku 3 tu.
You who has for years or months, from now I command and the blood You start to see your menstruation cycle 3 days in a month.
Na kutangua roho ya utasa.
I frustrate all signs
Uliyekuwa huna watoto na unataka watoto,
You could not have children and you want this month you conceive.
mwezi huu utashika mimba, Na mwaka huu kabla hujaisha utakuwa umezaa.
Before the end of this year, you give birth.
Wengine mwezi ujao utashika mimba.
Others next month you'll conceive.
Mwakani kabla majira kama hayo utakuwa umezaa.
Next year before this time you'll give birth.
Wengine mwezi unaofuata utashika mimba.
Others the other month
Mwakani kabla majira kama hayo utakuwa umezaa tayari.
Next year before this Receive healing.
Pokea mponyaji. Navunja roho ya kuharibu mimba.
I break your spirit of I break every spirit of miscarriage.
Navunja roho ya kuharibu mimba. Na roho ya utasa imevunjika.
And the spirit of barrenness is broken.
In Jesus name.
Katika jina la Clap for Jesus.
Pigia Yesu makofi. Inua mikono juu.